Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Wa kaswida mbalimbali ambao wameamua kuja leo kuwasapoti wenzi wao ambao wanatokea pale mkoani Pwani Bagamoyo. Siku ya leo imekuwa ni uzinduzi mkubwa sana. Tumeona tangu pale muda wa saa 6 mambo yalikuwa mengi, mambo yalikuwa ni mengi sana saa 6 mchana mpaka sasa hivi tunavyoongelea watu wanazidi kumiminika, wanazidi kuwa wengi kabisa. Tutazungumza na baadhi ya waimbaji wa kaswida wawili watatu, watatuambia kitu gani ambacho wamekiona baada ya makundi kuendelea kuwa mengi kabisa. Tumeona pale kuna Ahlu Zamani mwaka mmoja uliopita au miezi kadhaa iliyopita wametoka kufanya uzinduzi wao mkubwa kabisa, lakini leo tunaona kabisa Raudha Crew hapa maeneo ya Lamada Hoteli, vijana kutokea pale maeneo ya Bagamoyo mkoani Pwani leo wameamua kuja hapa kuja kufanya uzinduzi wao mkubwa kabisa maeneo haya ya Lamada Hoteli Ilala, Lamada Hoteli Ilala hapa. Mambo yamekuwa ni makubwa kabisa, waimbaji mbalimbali wa kaswida wamekuja maeneo haya na wameingia maeneo haya, na tutazungumza na baadhi ya waumini na waimbaji wawili watatu ambao wanatokea hapa hapa mkoani kwetu Dar es Salaam. Na huwezi kuzungumzia masuala mazima ya kaswida, sisi wana kaswida mubashara tunafahamu hilo. Huwezi kuzungumzia kaswida bila kuwaona miamba hapa Hurairah Classic wakiongozwa na Bwana Saidi Huraira. Saidi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Khairi kabisa bwana, karibu sana leo, umependeza sana na tumeona makundi yanazidi kuongezeka, makundi ya kaswida.
Khair, alhamdulillah. Shukran sana, shukran sana.
Kwa wewe kama muasisi ama mwanzilishi, mimi nakuita mwanzilishi kwa sababu hizi kaswida za kisasa tumeanza kuziona kwako wewe Bwana Saidi Huraira. Wewe kwako una kitu gani?
Mimi kwanza tunamshukuru Mungu alhamdulillah, lakini pia tunashukuru kwa kuwa tunazidi kuendelea, tunazidi kufanya mambo mazuri, lakini pia tunazidi kushajihisha watu na watu wakaja na ideas tofauti tofauti, makundi mbalimbali ya kasida, hafla mbalimbali za kasida. Lengo letu sisi tupate waimbaji wengi, kila waimbaji wapate sehemu za kuonyesha talanta zao, lakini pia hafla mbalimbali, kwa maana watu wapate mapumbao ya kuja kwenye sehemu kama hizi ili mambo yapate kuwa mazuri. Huenda asije kwa Huraira akaja Raudha Crew, asije Raudha Crew akaenda sehemu nyingine na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha pia.
Lakini baadhi ya watu ambao nimepata kuongea nao labda miezi kadhaa iliyopita walitokea kusema kuwa kwa sababu makundi yanaongezeka basi Huraira watapata changamoto nyingi sana na sijui kama wataweza kusapoti. Na leo tunakuona Huraira ukiwa na kundi lako lote likiwa hapa, unawaambia nini hao watu ambao walikuwa na mawazo hasi?
Sisi changamoto kwetu ni sehemu ya kazi yetu, yaani changamoto ya maneno, changamoto ya kusemwa na nini ni sehemu ya kazi yetu. Sisi hatuichukulii kwa mtazamo hasi, yaani sisi tunachukulia kwa mtazamo chanya. Kila mtu anayezungumza anakuwa na maoni yake, anakuwa na vitu vyake, lakini sisi kazi yetu inabaki kuwa kwenye jukwaa, kuwa kwenye studio na kuwa kwenye matukio kama haya, kuhudhuria na kusupport, lakini pia kushiriki kwa namna moja au nyingine.
Lakini unawaona wapi kuanzia leo hii ambapo vita inaanza leo, unaona wapi siku za usoni?
Mimi kwanza nawatakia kheri, wazidi kufanya na wazidi kuendelea. Yaani nawatakia kheri, lakini yale ambayo watakwenda nayo kama ni changamoto na nini na nini, basi Allah awaepushie. Siwezi kusema nawaona wapi kwa sababu ndio for the first time nakuja kuwatazama na ndio wanazindua. Kwa hiyo kwangu mimi ni kuwashauri kushikamana, kuwa na upendo, kuwa na mipango thabiti. Mambo yetu haya tunakuwa tuna mipango ya miezi 5 mwaka, lakini mambo yetu haya yana mipango ya zaidi ya miaka 5, 6, 10 na kuendelea.
Wangetamani kufika kama alivyofika Huraira, kwa maana ya anapiga show za kimataifa, si za kitaifa tena. Labda ungependa kuambia kitu gani kwamba ili tufike kama Huraira tunatakiwa tupite njia hii, tupite njia hii, njia hii. Wewe kama CEO wa Baitul Halali Huraira Classic unawaambia kitu gani labda?
Kila mmoja ana namna yake na ana njia yake ya kuelekea kwenye safari yake ya mafanikio, lakini pia kila mmoja ana kile ambacho anakitarajia kukifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni kuwashauri kuendelea kukaza, kupambana. Hakuna safari rahisi, kila safari ina changamoto na sio safari ya muda mfupi, ni safari ya muda mrefu. Kwa hiyo wasikate tamaa, watafika sehemu ambayo wao wanatarajia kufika, ikiwa ni wanatarajia kufika kimataifa, ikiwa wanatarajia kwa zile vision zao, Allah awajalie wataweza kufanikiwa kwenye safari yao hii ambayo leo wanakwenda kui.
Lakini ulishawahi kupita labda kwenye mazoezi yao wanapofanya huko, ukasikia walau kidogo vita yao ambayo wanaifanya?
Nilipata fursa jana kidogo kwenye rehearsal yao ambao walifanya hapa. Nilipata fursa kwa sababu na mimi pia ni sehemu ya watu walioombwa kushiriki kwenye rehearsal hiyo. Nilishiriki na nikaona jambo zuri.
Lakini changamoto walau mbili ambazo ulizowahi kupitia, kwa sababu hichi ni kipindi adhimu kabisa cha Kaswida Mubashara na nyie ndo wenye kipindi chenu kutokea hapa Firdaus TV. Walau kidogo, walau tunajua una haraka kuingia ndani kuangalia hizi vita ambazo wanafanya wenzio, lakini walau kidogo tu changamoto ambazo ulizopitia mpaka leo hii umesimama imara, tunakuona leo Baitul Halali pamoja na Huraira Classic mnaisimamisha vizuri mno hii timu ya Huraira Classic.
Changamoto ni nyingi kwa kweli, changamoto ni nyingi, changamoto kubwa kukatishwa tamaa, changamoto ya kifedha kwa maana financial, changamoto ya mifarakano, changamoto za kugombana, kuhusudiana, kuzana. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana.
Kaswida pia hasadi zipo.
Kila sehemu yoyote yenye fani, sehemu yoyote yenye fani haikosi husda.
Maana kuna mwimbaji mmoja sitaji kumtaja ni nani, alishawahi kuniambia kuwa Huraira kwa sababu nyuma kuna mtu ndio maana wanafanya mambo makubwa, lakini singekuwa kuna huyo mtu ambaye alikuwepo basi hayo makubwa yasinge.
Sisi nyuma sio kwamba tuna mtu, sisi nyuma kwanza tuna Mungu na nyuma yake pia tuna watu, sio mtu. Sio mtu. Yani alosema mtu kakosea, kwa maana tunao watu wanaotupenda, tunao watu wanaotufuatilia, tunao watu wanaotuhusudu mambo yetu, tukifanya wanakuja kuyakimbilia, na ndio maana unakuta tunafanya hafla zetu na watu wanazikimbilia na wanakuja kushiriki. Pia ukiachilia hayo, sisi tumekomaa kwenye harakati hizi, tumepambana kuwa na timu ambayo yenye nguvu kwa kuweza kuendelea na harakati hizi. Kwa hiyo hatuna mtu tu, tuna watu na tuna Mungu nyuma yetu.
Ndio moja ya watu wadau wakubwa wa kaswida za Huraira Classic, na mmetoka naye mbali sana Dr. Sheikh Sharif Daus El Kadri, na hakuna kitu ambacho nitakuwa nimefanya makosa kama wewe kuondoka bila kufanza ile baada ya ziki faraja. Itakuwa umemtendea haki sana daktari, yuko njiani anatutazama hapa.
Ndio. Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima, ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani. Usisikitike, anakujaribu Rahmani, usibabaike, huenda kheri nyingi zipo njiani. Baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja, ewe mwanadamu.
Vita sana, vita sana. Lakini la mwisho la kumalizia, usiku wa mabingwa ni hatuna muda mrefu kuifikia usiku wa mabingwa. Lipi wategemee wapenzi wa kaswida ambalo inawezekana ikawa kubwa kuliko mwaka jana, mwaka juzi? Tunajua ni back to back mnafanya matamasha makubwa. Lipi wategemee la mwaka huu litakuwa la kipekee kutoka kwenu?
Watu wategemee mambo mazuri. Sisi tunakuwa tuna episodes. Yaani sisi ulivyotuona last time sio kama utatuona tena vile vile kwenye hafla ijayo, la hasha. Kwa maana tunavyo vitu vipya na watu watakuja kuenjoy. Mimi kwangu huwa, unajua mimi kazi yangu si kupiga sana kelele. Kazi yangu ni kuwaomba watu kuja na watu waje kuona kile tulichoandalia. Kazi yetu sisi kwenye jukwaa tumeandaa mambo makubwa mazuri, mabingwa wanaokuja. Hili ni jambo ambalo for the first time linafanyika hapa nchini, halijawahi kufanyika toka Toka hii nchi iwe inaitwa Tanzania, kwa maana kuwakutanisha mabingwa, lakini pia ni kwa mara ya kwanza mabingwa wa zaidi ya mmoja anakanyaga kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya tukio la kasida. Ni mara ya kwanza pia mabingwa wa nchini kwetu kuungana na kushiriki kwenye jambo kama hili. Watu wategemee mambo mazito siku ya jioni ya mabingwa.
Wategemee mambo mazito.
Title umeisikia? Inaitwa Masaul Khair, jioni ya mabingwa.
Jioni ya mabingwa.
Kwa hiyo vitu vitakavyofanyika pale ni vya kibingwa, watu wasikose.
Watu wasikose na vya kibingwa, lakini la kuwekea nukta sasa, la kuwekea nukta. Watu wanatamani Huraira kwa sababu Huraira ndio waanzilishi wa haya majambo. Wengine wamefanya, lakini Huraira wamepaisha sana kimataifa. Watu wanatamani muanzishe kama fiesta fulani, kila msanii wa kaswida awepo kwenye majambo. Hili hamjawahi kuwaza?
Inshallah liko kwenye fikra zetu, na sio tu fiesta, yani kama matamasha ya nje, kwa maana matamasha ya nje yako kwenye plan zetu na tutaanza mwaka huu mwezi wa 12. Sitaki kuambia watu ni wapi, lakini tutafanya nje na kupata crowd kubwa zaidi, lakini pia mambo makubwa zaidi, na watakuwepo waimbaji wengi zaidi kutoka nchini, wengi zaidi ambao watu watakwenda kuwashuhudilia, ambayo itakuwa ni free. Hatutafanya kwa kiingilio siku hiyo, free, na nitawaambia ni wapi na lini, kwa sababu Firdaus TV iko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha.
Free itakuwa Basi nikushukuru sana, lakini tuseme usiku wa mabingwa muda si mrefu.
Jioni ya mabingwa muda si mrefu, na watu watarajie mambo makubwa ya kibingwa kwenye jioni ya mabingwa.
Nikushukuru sana Huraira. Shukrani sana. Ni CEO wa Huraira Classic Baitul Halali, miamba kabisa ya kaswaida nchini Tanzania. Na hii ni Kaswida Mubashara kutokea Firdaus TV. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Shukrani, ni kushukuru. Tuendelee kutazama na kusubscribe na kushare.
Unatazama Kaswida Mubashara, sauti ya Azam.
Usilie ewe mwanadama, usihadaike, ni Mungu anakupima. Usilie ewe mwanadama, usihadaike, ni Mungu anakupima. Ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani, ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani.
Unatazama Kaswida Mubashara, sauti ya Azam.
Usisikitike, anakujaribu Rahmani, usibabaike, huenda kheri nyingi zipo njiani.
Unatazama Kaswida Mubashara, sauti ya Azam.
Usisikitike, anakujaribu Rahmani, usibabaike, huenda kheri nyingi ziko njiani. Baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. Mwanadama, baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja.
Unatazama Kaswida Mubashara, sauti ya Azam.
Mwanadamu, baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. Mwanadamu, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja, baada ya dhiki faraja. Mwanadamu.
Unatazama Kaswida Mubashara, sauti ya Azam.
Kwa nini yeye Subhana Allah, kwa nini yeye Subhana
Unatazama Kaswida Mubashara, sauti ya Azam.
Allah, kwa nini yeye Subhana, ya Allah, kwa nini yeye Subhana anayeweza kuondoa dhiki? Kwa nini yeye Subhana, ya Allah, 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 kwa nini Subhana ya
Unatazama mubashara, sauti ya Unatazama mubashara, sauti ya Azam.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.